Dumbwe! We Dumbwe!
Ndele. Odi eti odi.
Sasa kwani muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Asi nilikuwa ndani nakusikiliza.
Mwanangu akasema unipepee bwana.
Mtoto akasema nikupepee.
Usiulize maswali.
Mtoto anasemaje na yuko tumboni?
Acha maswali. Wewe ndio umembeba mtoto? Si mimi hapa. Fanya hiyo kazi.
Hapo.
Sasa upepo gani jamani Dumbwe, lakini mbona una makusudi? Sasa huo upepo gani hivi kwani hata kama wewe unapepewa hivi huo ni upepo?
Sasa mimi nakupepea kitu gani hapa nje na ushasema mtoto anajisikia joto?
Usiniulize maswali.
Hebu nibadilishe aina ya kipepeo.
Tajua mwenyewe.
Nakupepea upepo mkubwa. Sasa utoe tena sababu zako zingine.
Dumbwe, naomba uache, uache kabisa, acha. Hebu leta jamani, kwani hujaoga wiki ngapi? Ah.
Sisi naoga kila siku. Nini?
Jasho. Mwanaume jasho.
Majaribu ni mtaji, lakini haya sasa majaribu ni kufilisika hapa. Sasa unataka nikupepee na kitu gani?
Una uhakika unaoga hivi? Mbona shati linanuka jasho hivyo? Jasho Dumbwe, jasho. Ii!
Wewe nguo inanuka. Wewe si umesema hiyo nguo ina jasho?
Mwanao ndio kashasema anataka jasho lako.
Huyu mtoto. Mtoto akasema anapenda jasho.
Ndio.
Mimi mimba mimi sijui kama nitafika walai.
Vipi tena nini? Mwanao si ndio kasema sikia harufu ya babake ya jasho nzuri. Eh.
Hamna, anaweka zake. Sikia.
Potea kaniletea udongo bwana.
Sawa.
Ndugu yangu, ndio nilikuwa napita pita hapo. Nikasema nipitie hapa hata nikuone.
Ndio.
Vipi lakini mambo anasemaje?
Yaani kaka, kama umekuja kuokoa roho yangu hapa.
Kwa roho yako tena?
Yaani kufanya kituo hapa kwangu. Yaani umekuja kuokoa roho yangu.
Vipi tena unakufa?
Na mimi nitoe ya moyoni kidogo.
Unakufa sielewi tena.
Si shemeji yako?
Kafanyaje?
Ana mimba?
Ndio najua ana mimba, sasa kafanyaje?
Hiyo mimba sasa. Kama mimba inachoma choma maisha yangu.
Kivipi?
Yule mtoto kama ametumwa kunitoa roho. Nife.
Ndugu yangu unanichanganya. Kutoro vipi? Yaani amekuua, kwa bado yuko tumboni amekuua au vipi?
Hivi unajua amebadilika sana tangu apate ujauzito.
Yaani kwa jinsi nilivyoanza kuyaona mahusiano yenu, yalivyoanza, nikasema hapa kazi ipo. Hapa kazi ipo. Mwanamke gani yule? Mwanamke yule mwacha tu. Mwanamke hasa kama vile akiwa na mimba. Mama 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 mama. Nikasema hapa hamwezi kufika popote kwa jinsi ninavyomuona. Yaani
Kaka, ananiwekea mguu wa shingo, mguu wa roho. Sipumui. Heka heka naendeshwa kama nimeolewa huko ndani.
nilijua.
Si unaelewa?
Mimi nilijua. Yaani haya yote mimi nilishajua. Muda mrefu nilikwambia.
Ana kisirani, vurugu, patashika, sikai kwa amani mimi.
Nilijua. Yaani yote nilijua. Nilijua.
Yaani yupo kama nini unasema? Ni kama mvuta bangi akiona gari ya polisi. Yaani ndio nikimuona yule mwanamke sasa hivi.
Aya. Mimi nilijua haya yote, mimi niliyaona.
Na nakula chochoro.
Haya yote mimi niliyaona. Unajua mwanamke akiwa na mimba, sawa? Yaani anakuwa haeleweki, yani kichwa kiko hivi, yani kinapasuka, kuna muda kinaziba, yani haelewi.
Unajua wenye mimba, nimeshawahi kuona wenye mimba wengi sana. Ila hii mimba kaka, hapana, inapiga sana tikitaka.
Aya.
Wewe hiyo tabia yake ilivyobadilika imekuwa ni jitu kama sio jitu. Yaani kama za mama, unajua hatabiriki vitu vyake.
Yaani visirani vinakuwa ni vingi.
Wakati naendelea kushughulikia ombi lako hili. Watu wanapata mke, mimi nimepata mkeka. Ningemwacha ingesaidia.
Dumbwe, angalia Dumbwe, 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 Dumbwe. Aya.
Kuna wakati namwambia nini? Afe. Sasa kafelolai. Lakini ndio hivyo namwombeaga.
Sife lakini sasa
Yaani mtu anapata mke, mimi nimepata mkeka au mkemia au mkebe.
Dumbwe. Dumbwe. Dumbwe.
Sio kwa yule mke.
Dumbwe.
Hamna bwana, lazima niseme.
Dumbwe. Dumbwe, sikia Dumbwe. Unajua Dumbwe, unajua yani unajua kuna vitu vya kuweka vya kuviweka tu sawa. Sio nani.
Kuweka sawa kuhusu nini? Yule atamweka sawa kile kichwa.
Kaka kile kichwa mpago.
Dumbwe.
Kichwa kama kichwa cha chaja.
Dumbwe.
Hasikii.
Dumbwe.
Ananipelekesha toka mimi ndo kanioa mimi.
Dumbwe.
Niache niseme, si ndio maana umepita kunisikiza. Na wewe kila siku unaniambia kaka mwache yule mwanamke jau.
Dumbwe.
Nakuwa sikuelewi. Sasa hizi ndo nimeanza kuelewa kabisa.
Dumbwe, Dumbwe, Dumbwe. Angalia nani mbele basi. Mwingine unaona nini tu unanyamaza, tu unaongea tu. Mwingine unayaacha.
Naona mmejiachia.
Shemeji.
Mmejiachia kabisa?
Shemeji.
Endeleeni, jiachieni, mnajiachia.
Shemeji, shemeji.
Maji tu ndio yamekosekana hapa.
Ni kweli shemeji, karibu. Yaani mimi niko upande wako 100%.
Acha uongo shemeji. He! Nimekaa pale, nimefika kitambo sana. Kila kitu nimesikia.
Nilipita hapa.
Nilikuwa sijui kama upo umerudi, kumbe umerudi muda mrefu.
Yaani wewe ndio wakuninanga nawe kabisa.
Mimi shemeji. Ah. Shemeji yani si nikwambiaje. Unajua mimi nimekaa na ndugu yangu Dumbwe hapa. Nimekaa na mshauri. Unajua yani nimekaa na mshauri vitu vingi sana. Sawa. Mwanamke unajua kuhusu wewe, sawa. Unajua muda mwingi sana nilikuwa upande wako. Sawa.
Acha uongo, nimesikia kila kitu.
Ana tabia nzuri.
Muache basi. Wewe si umemshauri mume wangu mimi aniache wewe?
Wafikiri ningekuacha kweli mke wangu nisingemsikiliza huyu.
Eh? Na kwa nini anakung'ang'aniza kila siku aniache? Uniache wewe.
Siwezi kukuacha, kwenye kukuacha hapo ni uongo. Nipo tayari nife, lakini nivumilie hali yako ya ujauzito mpaka utakapojifungua.
Nimemwambia mvumilie tu mke wako sana. Unajua shemeji.
Sasa Kim, lengo lako kwenye msala niingie peke yangu, si ndio? Kwa nimekata peke yangu nilikuwa na mnanga au ulikuwa au uchangii chochote.
Dumbwe.
Tumeshaingia kwenye mfumo kaka wote wawili. Huyu kama amesikia, amesikia tu. Uko na mshauri nimwache wewe. Haya.
Hamna.
Tuachanishe ndo kafika tena.
Dumbwe mimi sijaongea.
Tuachanishe kabisa, sikasikia.
Kasikia mimi sijaongea mimi Dumbwe mimi shemeji huyu mimi ninamkubali.
Nimefurahi sana hizi.
Eh?
Nimefurahi.
Eh?
Eh?
Nini sasa? Nashukuru. Unajua watu wengine hata tusiposema unajua tubadiliki. Yaani mpaka kitoto changu nimefurahi tulipokuwa tunasema.
Napenda umbea.
Kama babake tu.
Okay. Kwa hiyo kukusema wewe umefurahi.
Kaka.
Nimefurahi sasa mimi ningejuaje jamani kama nimekosea?
Kaka huu mtego.
Vile ninavyosemwa mimi ndio unajua mtu ndo anapata njia ya kujirekebisha.
Kaka.
Yaani hivi ningekuwa na hela hapo, kreti la soda lingemwagika.
Basi tuendelee kumsema. Yaani huyu haambiliki. Unajua ananipelekaga mchaka mchaka huyu mtoto huyu anataka kunitoa roho huyu.
Kaka. Kaka mimi nakuja. Kaka huu mtego, kaka.
Huyu ana
Kaka huu mtego. Acha kujimaliza.
Endeleeni tu.
Hamna, imeisha.
Shemeji, mimi nikwambie tu shemeji. Unajua mimi shemeji mimi nakukubali sana.